Rais wa heshima wa klabu ya Simba Sports Club Mohamed Dewji almaarufu kama Mo ameyatoa ya moyoni na kusema ya kwamba bado haoni mabadiliko ambayo alikuwa anayategemea kwa miaka 6 ambayo amekuwa katika klabu ya Simba. Kupitia mtandao wa Twitter, Mohamed Dewji ameposti na kuandika, transformation ya Simba bado haijakamilika. Huu ni mwaka wa 6, karibuni nitakata tamaa. Haya ni maneno ambayo ameandika Mo na inaonyesha ni jinsi gani bado anaumizwa na yeye kuwepo Simba, kwa sababu mara kadhaa amekuwa akizungumza kama haridhishwi na yeye kuwa katika klabu ya Simba, lakini leo ameona aseme ya kwamba hivi karibuni anaweza akakata tamaa. Sasa hatujui ni mabadiliko gani ambayo Mohamed Dewji amekuwa akiyataka, kwa sababu kwa miaka hii 6 Simba imekuwa na mafanikio kadhaa, japokuwa bado haijafika katika lengo labda la kuchukua baadhi ya makombe kama makombe ya Afrika, lakini imekuwa ikifika katika hatua ambazo zimekuwa zikibeba hata nchi kiujumla, na hata ukizingatia nafasi yake katika klabu bora za Afrika unaiona kwamba Simba imeingia katika top 10, lakini Mohamed Dewji anasema kwamba transformation bado anaona hajaridhishwa nayo. Je, hii inaweza ikawa ni transformation gani kama ambavyo anasema Mohamed Dewji? Hivi karibuni klabu ya Simba imesajili wachezaji wa kigeni wasiopungua 3 na wengine ambao bado hawajatangazwa, na inaonyesha ni kama kuna mabadiliko makubwa sana ambayo yanawekwa, yani maboresho katika sehemu mbalimbali ambazo wanacheza wachezaji. Mohamed Dewji leo bwana ametoa ya moyoni na kusema muda si mrefu ataiacha hii Simba, yani atakata tamaa. Mimi ni Mind Billion na hii ni Billionaire TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kuacha komenti yako. Swali ni je, ni sahihi Mo kuondoka Simba au maoni yako yamekaa vipi?